Ninakubariki tena kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. La mtu mmoja akaniuliza kwa habari ya nini mpaka sasa kimesalia ili kanisa kunyakuliwa, ili kuruhusu mpinga Kristo, ziki kuu na ujio Yesu Kristo tena mara ya pili. Ndugu yangu, kwa habari hizi za nyakati za mwisho nimekuwa nikisema sana mara nyingi, nabii nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kitabu cha neno la Mungu, Biblia takatifu, nabii nyingi zimetimia. Tumeona mto Efrati kukauka, tumeona maandalizi ya ujenzi wa hekalu la tatu, kila kitu kiko tayari, kilichobaki tu ni amri ya kujenga. Tumeona vita, tumeona njaa, tumeona mambo mengi ambayo yametabiriwa katika neno la Mungu yakitimia. Lakini kwa sasa jambo ambalo limesalia na jambo ambalo limebaki ambalo tunalisubiri, hata Yesu yeye mwenyewe alilisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24. Ukisoma ile sura ya 15, 16 utaona Yesu alisema kwamba lakini habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa katika mataifa yote kuwa ushuhuda kwao, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo hiki kinachozungumziwa hapa ni uamsho, uamsho wa mwisho ambao kabla tukio la unyakuo halijatokea na kabla Yesu hajaja, lazima uamsho wa mwisho utatokea, ambao injili itahubiriwa kwa mataifa yote kuwa ushuhuda kwao, ili asiwepo mtu akusema kwamba mimi sikusikia nini, sikusikia injili. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Hata wewe mwenyewe jaribu kufikiria, hivi ni kweli injili haijahubiriwa kwa mataifa yote? Kuna taifa gani mpaka sasa ambalo halijasikia habari za Yesu Kristo? Na hivi ninavyokuambia, hapo juzi kati tu Pakistani uamsho wa injili umelipuka, imehubiriwa injili, wameokoka Waislamu 1000. Kwa hiyo ukiangalia nchi za Ulaya sasa, kuna baadhi ya nchi za Ulaya uamsho unalipuka. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka kukuambia ni nini? Habari njema za ufalme wa Mungu zimehubiriwa katika mataifa yote, lakini kuna kitu ambacho ni kimoja ambacho kwa mimi binafsi, mimi sasa, inawezekana sio wewe unayenisikiliza, kwa mimi ninavyoamini, mimi naamini bado kuna vitu vichache vichache vya kiunabii havijatimia, huenda vipo ambavyo unavijua na kweli vinawezekana vipo, lakini mimi binafsi yangu kitu ambacho ninahisi Mungu anakisubiri, ninahisi mimi mwenyewe binafsi ambacho nahisi, tukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi, kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 unasema kwamba na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Neno la Mungu nasema, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Umeona? Kwa hiyo mimi ninavyoamini, Mungu anasubiri idadi ya wateule itimie mpaka sasa, kwa sababu sioni ambacho kinabii tunakisubiri. Mto Efrati umekauka, ambao mto Efrati katika siku za mwisho hizi utatumika kama njia ya majeshi kutoka mashariki, ya wafalme kutoka mashariki kwa vita ile ya Harmagedoni. Ule mto tayari umekauka, manake malaika wa sita akashamimina kitasa. Neno la Mungu anasema kwamba malaika wa sita atakapomimina kitasa juu ya mto Efrati, ule mto utakauka. Na kwenye huo mto Efrati kuna malaika wanne wamefungwa. Biblia inatuambia kuna malaika wanne wamefungwa kwenye mto Efrati. Kwa hiyo sasa na vikosi vya majeshi vitakavyopita kwenye mto Efrati ni zaidi ya askari milioni 200. Biblia pia imesema ni vikosi vya askari 2000 mara elfu. Yaani maana yake wanakuja kupiga mahesabu, unakuta watakuwa ni askari milioni 200 watakwenda kupigana hiyo vita, majeshi wafalme kutoka mashariki ya jua. Kwa hiyo sasa mimi niacho kusisitizia ni nini? Ishara iliyobaki mimi ninavyohisi na ninavyoona mimi ni idadi ya wateule ikamilike. Sasa hiyo idadi ya wateule itakamilika vipi? Kupitia huo uamsho wa mwisho ambao unakuja huo.
Uamsho huo, uamsho ambao utakaofanya kanisa litakaswe, watu waongezeke, wataokoka watu wengi. Kuna watu wataamini huo uamsho Mungu atakao mimina wa mwisho, watu wataokoka wengi, watu wataamini wengi. Kwa hiyo kupitia hapo kanisa litatakaswa, idadi ya wateule itatimia, kanisa litatwaliwa. Kwa sababu iko hivi, kuna kawaida moja, uamsho ukishadondokaga sehemu, kuna kawaida moja inakuaga kwamba watu wana kawaida pia ya kupoa. Kwa hiyo kabla hawajapoa kanisa linatwaliwa. Kwa hiyo ishara iliyobaki na kiashiria kingine kilichobaki, idadi ya wateule itimie, hakuna kinachosubiriwa kingine. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, fanya maamuzi sahihi. Ni wakati ambao inabidi ukae na jicho la tahadhari, ni wakati ambao uwe karibu na Mungu muda wote, saa yote, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo uamsho wa mwisho ambao utaenda kukamilisha idadi ya wateule ndio kitu pekee kilichobaki, ndio kitu kilichobaki. Tunasubiri tu uamsho wa mwisho ambao utaenda kukamilisha idadi ya wateule. Kwa hiyo ndo maana hapo hata hawa wanaodai kisasi juu ya wakaoji wa nchi wanaambiwa kwanza wasubiri muda mchache mpaka itakapotimia hesabu ya wajoli wao. Hapo Biblia inasema kwamba wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, bado muda mchache hata itakapotimia hesabu ya wajoli wa ndugu zao. Sasa ukija kuangalia hapa Biblia inasema watakao wawa kama vile kama walivyouliwa, maana watu wanaozungumza hapo walikatwa vichwa. Maana yake hapo utakuja kugundua hili jambo ambalo linaongelewa hapa, Biblia imesema ni jambo ambalo bado muda mchache sana. Sasa ni wewe kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu nyakati hizi ambazo tupo ni nyakati ambazo tunabidi kutubu sana, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana Mbatizaji, injili yake ya kwanza kabisa, tubuni mkabatizwe kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wakina Petro waliposhuka na Roho Mtakatifu, injili ya kwanza, tubuni mkabatizwe kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amen.